Yeah, kama kawaida najua kila siku tunakuwa pamoja kwenye kutofasiri Osman. Unaona bwana kuangalia washiriki wa Osman, lakini kuna mwanadada mmoja ambaye anaonekana anang'ara sana, ameikamata Osman vizuri sana. Yani ukizungumza Osman mwenyewe alafu ukiachana na huyo ukiingia kwa mwingine mara ya pili anayeng'ara sana, huyu ni huyu mwanadada anayeitwa Bara Hatun ambaye ndo mke wake Osman. E bwana, huyu mdada huyu, taarifa yake fupi ni mdada, kitu cha ajabu, hajawahi kuigiza iwe filamu au iwe movie yoyote ambayo imeweza kubamba katika soko la dunia au kujulikana kimataifa. Hii The Ottoman ndo filamu yake ya kwanza, unaona, au tamthilia yake ya kwanza kuanza kuigiza. Alafu angalia mwanadada, yani Mwenyezi Mungu alichokuwekea bwana akiwezi kupotea. Mwanadada filamu yake ya kwanza au tamthilia imemweka hewani, akajulikana kimataifa, akanyakua tuzo zote nne za kimataifa, bonge la superstar. Lakini huwezi amini ni filamu yake ya kwanza ambayo imemtoa mpaka kang'ara akawa bonge la superstar. Kuna watu ambao wameanza miaka mingi ambao wanasota mpaka sasa hivi, lakini hawajaweza kupata jina kama la Bara Hatun. Bara, tunamzungumzia Bara ni nani? Unaona, Bara ni nani? Ametokea wapi? Amesomea wapi? Ana elimu kiasi gani? Na anafanya nini? Unaona bwana. Sasa sikiliza kwa huyu Bara Hatun ni nani? Jina lake kamili anaitwa Özge Töreli. Alizaliwa Agosti 16 mwaka 1999 jijini Izmir nchini Uturuki. Ni miongoni mwa watoto watatu kwenye familia yao, akiwa na mdogo wake Barkley na Honda, au ni wadogo zake wawili. Ina maana Bara kwenye familia yake wako watoto watatu. Alisoma katika chuo kikuu cha Mugla Sıtkı Koçman ambapo alihitimu kutoka stashahada ya sanaa za utendaji, Fine Artist, akijikita kwenye uigizaji wa tamthilia. Wakati wa chuo aliibuka kama tamthilia za shule hata kupata tuzo za uigizaji bora wa majukwaa, akionyesha uwezo wake mkubwa wa asili katika sanaa za uigizaji. Unaona, na mambo mengine kama ngonjera na nini, alikuwa ni mbaya sana. Hata kuimba Bara eti anajua, sema ajabu haya. Ukiachana na kazi za uigizaji alizowahi kuzifanya chuoni pale Ottoman 2019 ndiyo kazi yake pekee aliyopewa nafasi ya Bara Hatun katika mfululizo huo hadi sasa inapoendelea. Nje ya Ottoman hakuna kazi nyingine mpya aliyocheza mwanadada huyo, hivyo ndio kazi pekee iliyomfanya atambulike duniani. Huyo ndiye Bara Hatun. Unaona bwana, nyota ikiamua kung'aa wanasema inaonekana asubuhi. Huyo mdada hakuwahi kucheza filamu yoyote ambayo iliweza kumweka sokoni na akawa maarufu, lakini jiangalia jinsi anavyokata mawimbi, anavyokubalika na anavyoonyesha umahiri wake, ushupavu. Kazi moja tu za Ottoman imempa Bara Hatun tuzo nne za mwigizaji bora Crystal Global Awards mwaka 2020 kama Best Actor of the Year, akishinda kupitia uhusika wa Bara Hatun. Tuzo nyingine ni Eurasian Consumer Protection Association Awards 2021 kama Best Actor of the Year Bara Hatun. Mwaka huo huo akachukua tena tuzo ya Crystal Global Awards 2021 The Best Actor of the Year Bara Hatun na tuzo ya chuo kikuu University Theatre Awards. Huyo ndo Bara. Angalia mtoto wa kike jinsi anavyozidi kukata mawimbi. Unaona bwana, huyo ndo Bara Hatun. Bara Hatun anaishi maisha ya faragha na taarifa zinaeleza bado hajaolewa. Oya ndugu mtazamaji, kama unajiona wewe unaweza kupambana na hili ukamfuata mwanadada, mwanadada bado yuko single, hajaolewa wala nini. Ukitaka hemu wasiliana na mimi nikupe mawasiliano yake, email zake nazo, namba nazo, Uturuki. Ah bwana, kama umependa sio mbali sana. Unaona bwana, ana mtoto hata mmoja na wala hajaolewa. Unaona bwana, hali ya uhusiano wake haijawekwa hadharani, lakini ukweli ni yeye anasema bwana yuko single na huwa maisha yake anaweka binafsi sana na vyombo vya habari. Ana uhusiano wa karibu na familia yake, ni mtu mwenye upendo, anawapenda marafiki, ndugu na makila kitu. Nadhani hata picha zake unaziona jinsi anavyo show love na wale mafansi wake, unaona yuko poa sana. Huyu ndo mwanadada anayeitwa Bara Hatun kwenye uigizaji wa tamthilia ya Othman. Unaona bwana, ndo hayo mafupi ya huyo mwanadada Bara Hatun. Lakini kuanzia sasa nitakuwa nakuletea mmoja baada ya mwingine ndani ya The Ottoman. Eh bwana, tuendelee kuwa pamoja kama kawaida, kama dawa, kama kawa, kama kawizo. Msisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Jamani, hiyo ndo chao. Ehe.